Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Awali ya yote nimeshamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo mnayonituma nikiyapeleka ananisikiliza. Nyinyi watu wa Ibofwe mlinituma niende nikaombe barabara. Ibofwe oye! Oye! Barabara imekuja haijaja? Hilo limeisha halijaisha? Bado makarabati mmesahau, si ndio? Bado wanajenga jenga hawajamaliza. Nikitoka hapa nitapita nione walipoishia, halafu tubanane ili waweze kumalizia. Lakini hadi sasa mnaonaje? Siko vizuri? Kwa hiyo hilo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mmenituma, tumemweleza, ametoa hela na kazi imefanyika. Lingine mlilonituma, mlinituma kwamba zahanati yenu mmejenga miaka mingi mno, mnaomba hela ili zahanati ijengwe. Imejengwa haijajengwa? Ila bado huduma hazijaanza kutolewa. Sasa tumshukuru Mheshimiwa Rais, tushukuru serikali kwa kutoa milioni 50 ambazo zimefikisha pale ilipo, na mimi nimejitahidi pamoja na Mheshimiwa diwani kufuatilia, ndio maana tumepata zile fedha. Sasa hapa palipobaki tumeongea na Mheshimiwa diwani hapa, na mimi nataka kusimama hapa niwahakikishie hatuwezi kukubali imebaki milango, si ndio? Na masinki sijui na vitu vichache vinavyohitaji hela ndogo tu. Inapofika, manake mimi wanapenda pia kuwa mkweli, sipendagi kuwadanganya, si mnanijua? Inapofika mwezi wa 7 tarehe 1 lazima huduma pale zianze kutolewa. Kilichobaki tutashirikiana na ninyi wanakijiji, tutashirikiana na halmashauri, na mimi mwenyewe mbunge wenu nimeachukua hayo mapungufu, mtaona vitendo. Ila mwezi wa 7 pale lazima watu waanze. Kama kuna yeyote mjamzito na anatarajia mwezi wa 7 kujifungua ni pale. Na ambao bado ruksa, kwa sababu zahanati tunafanyaje? Na kliniki haiwi mbali tena, si ndio? Na wale vijana ambao hamjaoa mnaogopa kupeleka hospitalini, sasa anzeni kutafuta wachumba. Ibofwe oye! Ehe. Vijana mpo? Mpo ambao hamjaoa? Vijana wenzenu wapo hapa, mambo ni mazuri, serikali yenu inawajali, na kwa hiyo hakutakuwa na kwenda mbali tena, tutahakikisha huduma hapa ikifika mwezi Julai, msiwe na shaka, mambo yanakwenda kama tulivyopanga, kama nilivyowaambia. Niliwaambia mara ya mwisho nilipokuja mwaka 2023 lazima tutoe huduma hapa. Ile ile ahadi yangu nairudia, mwezi Julai lazima hapo huduma zianze kufanyeje? Kutolewa. Mimi nitapambana ninavyojua kuhakikisha kwamba watumishi wanaletwa. Tutapambana tunavyojua kuhakikisha kwamba hivyo vitu vilivyobaki vinakamilika ili watu wa Ibofwe muweze kupata huduma. Mmenielewa kwenye hilo? Tuweni watulivu. Lingine, mlisema hakuna umeme. Nguzo mmeziona hamjaziona? Kwa hapa tunasubiri tu kuwasha. Nimeongea na mkandarasi ananiambia, mheshimiwa, tukichelewa sana sana labda mwezi wa 5. Nikamwambia wa 5 mbali, jitahidi wa 4. Lakini kwa kuwa yeye mwenyewe amesema tukichelewa sana sana labda wa 5, sisi tuanze kusuka nyaya hapa.
Una nyumba iko hapa, wengine mna biashara humu, anzeni kusuka nyaya. Umeme sasa sio ndoto tena. Ukishaona watu wanasimika nguzo, ujue na vifaa vyote vipo, na hiki ni kimojawapo ya kijiji ambacho wameniambia wataweka nguvu. Kwa hiyo si muda mrefu mambo yanaweza yakawa mazuri. Hata mwezi wa tatu inawezekana usiishi, ila mkandarasi ameniambia mpaka mwezi wa tano, ila hata mwezi wa tatu naweza usifanyeje? Usiishe, ila sisi tujiwekee mwisho aliyotuambia, lakini kazi inafanyeje? Inaendelea. Ibofwe oye!